Israeli imefika kilele cha ukubwa na nguvu kiasi kwamba nchi za Kiarabu zote haziwezi kufanya chochote mbele ya Israel, na Israel inaweza ikatoka ikaenda nchi yoyote ikafanya mashambulizi na hakuna kinachofanyika. Katika hali kama hii sasa, hapa nataka tuzingatie nukta moja, kwa sababu aliyekuwa waziri mkuu wa dola ya Israel wakati huo ambaye anaitwa Menahem Begin, waziri mkuu huyu Menahem Begin, baada ya ushindi mkubwa alioupata pale Lebanon mwaka 1982 alisema ya kwamba mbele ya ushindi huu tuliopata, mbele nafasi hii ambayo sisi tumeifikia sasa, tuko kileleni, hakuna nchi yoyote ya Kiarabu inayoweza au inayomudu kusimama mbele yetu ama kufuruta na kufanya chochote mbele yetu. Yani tumefika juu kabisa, sasa tunaweza tukafanya chochote. Lakini Menahem Begin akaendelea kusema kwamba hali kama hii tulionayo haiwezi ikadumu zaidi ya miaka 40. Yani tumefika kileleni, lakini hapo kileleni tutakaa kwa muda wa miaka 40. Baada ya hapo hatujui nini kitakachotokea. Kwa hivyo miaka 40 ambayo nayoichukulia mimi kutoka kwa kauli ya Menahem Begin aliyekuwa waziri mkuu wa Israel mwaka 1982, manake inatufikisha mpaka mwaka wa 2022, yani ni mwaka jana. Mwaka jana na mwaka huu ni hapo hapo, ni sawa sawa. Kwa maana hiyo, kwa kauli ama utabiri wa Menahem Begin, yeye mwenyewe ambaye ni waziri mkuu wa Israel wakati ule, alihisi, alitambua ni uchambuzi gani aliotumia, ni kigezo gani alichokuwa anakiangalia, anajua mwenyewe, lakini yeye alithibitisha kwamba dola ya Israel haitaweza kumudu kubaki kwenye kilele ilichofikia mwaka ule kwa zaidi ya miaka 40, na miaka 40 yenyewe tukihesabu ni mwaka jana, yani 2022. Kwa hivyo huu ni utabiri ambao unafaa kuzingatiwa. Tuongeze na ule utabiri wa yule mwanamke wa Kiyahudi aliyotoa mwaka 1948. Lakini pia si mbali sana, mwaka 2012 aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwa jina la Henry Kissinger. Henry Kissinger yeye mwenyewe pia ni Myahudi na ndiye aliyesimamia suala la amani baina ya Misri na Israel mwaka 1978, yeye akiwa ni waziri wa mambo ya nje chini ya serikali ya Jimmy Carter. Henry Kissinger mwaka 2012 alikwenda kutembelea nchi yao, yani kwa maana Israel hiyo, na baada ya kutizama hali na kuangalia, alitoa tamko hili la kusema kwamba kwa namna ninavyoiangalia nchi hii, kwa namna inavyoendeshwa, kwa namna ya mazingira yanayoizunguka nchi kama hii, haiwezi kakaa zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo Henry Kissinger ametoa utabiri kwamba dola yake haitodumu zaidi ya miaka 10. Ni mwaka gani alipotoa utabiri huu? Mwaka 2012. Again, vile vile ukifanya mahesabu mwaka 2012 maana yake inatufikisha kwenye mwaka wa 2022. Kwa hivyo kauli ya Henry Kissinger inakubaliana na kauli ya Menahem Begin ambayo alitoa miaka 30 kabla ya hapo, lakini pia inawafikiana na kauli ya yule mwanamke ambayo imetolewa miaka kadhaa kabla ya hapo. Kwa hivyo hizi ni tabiri za Mayahudi wenyewe wanavyoamini, wanavyohisi kwamba ile dola haiwezi ikadumu zaidi ya mwaka 2022 kwa namna walivyosema au kwa namna nilivyoibainisha. Sasa turudi kwa wataalamu wa Kiislamu au watabiri wa Kiislamu. Nianze na Sheikh Sayyid Qutb rahimahullah, ambaye yeye alitoa utabiri wake mwaka 1949. Yani 1949 maana ni mwaka mmoja tangu kuasisiwa kwa dola hii ya Israel. Utabiri wake hakuzungumzia suala la Israel, lakini utabiri wake alizungumzia dola mbili kubwa wakati ule, ambao ni dola ya Soviet na dola ya USA, yani kwa maana Marekani. Katika utabiri wake huu aliotaja Sayyid Qutb wakati huo mwaka 1949 alisema ya kwamba dola ya Kisovieti ambayo ilikuwa inatawaliwa na mfumo wa kikomunism, yani ukomunisti, dola kama hii haiwezi ikadumu Zaidi ya miaka, yani umri wa binadamu wa kawaida, yani haiwezi kadumu zaidi ya umri wa binadamu wa kawaida. Hii ndio kauli ya Sayyid Qutb, na akatoa sababu kwa nini haitodumu zaidi ya umri wa binadamu wa kawaida. Akasema kwa sababu dola hii, yani dola ya Kisovieti ya kikomunisti, ni dola inayoendana kinyume na maumbile ya binadamu wa kawaida. Kwa hivyo imekuja kwa nguvu kubwa sana, imekuja na mapinduzi makubwa sana, imekuja na shamra shamra nyingi sana na mihemko mikubwa kweli kweli, lakini ishi tu umri wa binadamu wa kawaida, kwa sababu inaendana kinyume na maumbile ya binadamu. Hakuna binadamu, yani vizazi vitakavyokuja baadaye watakaoibeba mifumo hii ya kikomunisti ama hii ya Kisovieti. Hii ilikuwa ni kauli ya nani? Kauli ya Sayyid Qutb wakati ule. Na akaendelea kusema kwenye kauli yake hii ama kwenye utabiri wake huu ya kwamba Amerika nayo itakuja kuanguka kizazi kimoja baada ya hapo, lakini Amerika itaangukia kutokana na sababu za ndani kwa ndani. Sasa tukifanya uchambuzi kidogo wa kauli hii ama utabiri huu wa Sayyid Qutb, ambapo hapa anatoa tabiri ya nchi mbili, yani Sovieti na Marekani. Sote tunafahamu ya kwamba dola ya Sovieti iliyokuja baada ya mapinduzi yanayojulikana ama yaliyojulikana katika historia, mapinduzi ya Bolshevik au Bolshevik Revolution. Mapinduzi haya yalifanyika kule nchini Urusi mwaka 1917, bado vita vya kwanza vya dunia vinaendelea. Na mapinduzi haya ya Bolshevik yalikuja kwa nguvu na kwa kasi kubwa sana, na yalikuwa yana uwezo ya kukusanya nchi nyingi sana na kuzichukua kwa mabavu, hasa zile nchi ambazo zilikuwa mpaka wakati huo ni sehemu ya dola ya Uthmania, ambayo ndio dola ya Kiislamu iliyokuwepo duniani kipindi hicho. Lakini ilikuwa dola hii ya Uthmania imefika katika kipindi chake cha mwisho mwisho, na lilikuwa dola limekuwa dhaifu kweli kweli, linashindwa kujitetea, linaona kwamba nchi zake na maeneo yake yanatwaliwa, lakini walikuwa hawana tena uwezo wa kusimama ama kutetea ama kulinda mamlaka yao au kulinda maeneo yao na nchi zao. Kwa hivyo dola hii ya Kibolshevik ama ya Kisoviet ilichukua maeneo mengi sana ambayo ni maeneo ya dola Uthmania, ikiwemo nchi ambazo zimekuja kujulikana baadaye kama nchi za Kazakhstan, nchi za Uzbekistan, nchi za Kyrgyzstan, nchi za Chechnya, Dagestan na nyinginezo nyingi sana ambazo walizichukua na wakaasisi dola lao ambayo ilikawa ndio dola kubwa kabisa duniani kwa kipindi hicho, dola la Soviet Union au maarufu ilijulikana kwa jina la USSR. Dola hii ilianzishwa mwaka huu 1917, na sote tunafahamu ya kwamba mwisho wa dola hii kuporomoka ilikuwa ni mwaka 1990 au 89 ukipenda. Nini. Sasa ukifanya hesabu kuanzia mwaka wa 1917 mpaka kuporomoka kwa dola hii la Soviet au kusambaratika mwaka wa 1990, utapata ni miaka 73. Miaka 73 hii ndio kile alichokusudia Sayyid Qutb kwamba ni umri wa binadamu wa kawaida. Kwa hivyo dola hii imedumu umri wa binadamu wa kawaida, imethubutu kauli yake kwamba ni sahihi kabisa, na akaendelea kusema kwamba itaanguka Amerika au itaporomoka Amerika au itadhoofika Amerika kizazi kimoja baada ya hapo, na itakuwa ni kwa sababu za ndani kwa ndani. Kizazi kimoja kama tunavyofahamu sisi kwa hesabu za Kiislamu huwa ni miaka 40. Kwa maana hiyo tunafanya hesabu ya miaka 40 kuanzia kuporomoka kwa Soviet Union ambayo ni mwaka 1990, yani miaka 40 inatuleta ama inatufikisha mwaka wa 2030. Kwa lugha nyingine na kwa utabiri wa Sayyid Qutb ni kwamba mwaka 2030 ndio mwaka ambapo dola ya Amerika aima itakuwa imedhoofika vibaya sana ama nayo itakuwa pia imesambaratika. Hatusemi kwa hakika moja kwa moja, ilmu ya baadaye ni ilmu al-ghaiba inayojua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, lakini kwa uchambuzi huu na kwa matukio haya yaliyopo mbele yetu tunajaribu kutizama na kuangalia, hasa kwa kuwa kauli ya Sayyid Qutb kuhusu dola ya Soviet imethubutu vile vile ilivyosema kwamba haitadumu zaidi ya umri wa binadamu wa kawaida, na ikawa ni hivyo, na Kwa maana hiyo sisi tunaichukulia kauli yake ya pili ya kwamba Amerika itaporomoka kizazi kimoja baada ya hapo, ambapo ni miaka 40, tunaipatia uzito kauli yake hii vile vile. Sasa kwa kuwa kama tunavyofahamu sisi sote, dola ya Israeli nguvu zake zote ilizonazo ni kwa sababu ya support inayopata kutoka Marekani kwa kipindi hiki cha sasa, na ndio maana imefanya nchi za Kiarabu karibu zote wanashindwa kwenda kupigana na dola kama hii ya Israel, kwa sababu wanajua hatupigani na Israel bali tunapigana na Amerika, na Amerika ni dola kubwa sana, hatuiwezi. Sasa iwapo dola ya Amerika yenyewe inakwenda kudhoofika, suala dola ya Israeli itakuwa na nafasi tena ya kubaki? Jawabu kila mmoja atakuwa nalo na atalifahamu yeye mwenyewe. Sasa mimi nimezungumzia utabiri huu wa Sayyid Qutb, licha kwamba hajazungumzia kuhusu Israel, yeye amezungumzia dola mbili, yani kwa maana Soviet na Marekani, lakini nimetumia utabiri huu, nataka kuchukua kitu kinachoitwa parallel ama kipimo au kias. Yani kauli yake aliyotumia kwa Soviet nataka nitumie kwa dola hii ya Israel, kwa sababu ila yani rationale aliyoitumia Sayyid Qutb kwa nini dola ya Soviet haitadumu zaidi ya miaka au umri wa binadamu wa kawaida, ni kwa kuwa inaenda kinyume na maumbile ya binadamu wa kawaida. Sasa dola ya Israel nayo bila shaka yote tutakubaliana kwamba inaenda kinyume na maumbile ya binadamu wa kawaida, kwa sababu inasimamia tangu kuasiswa kwake kama tulivyoona, yani ni vita na mauaji. Na leo nafikiri kila mmoja atakubaliana na mimi na atalifahamu ya kwamba raia ambao ni raia wa kawaida wa nchi zote duniani, hasa nchi za magharibi, Marekani kwenyewe, Canada, Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, Spain, Uhispania, nchi za uzunguni karibu zote, nchi za Asia, yani raia walio wengi utakuta wanatoka barabarani kupinga na kulani vitendo vinavyofanywa na serikali ya madola ya Israel, yani ya kwenda kuua halaiki ya watu na kuvunja miji na kutenda vitendo ambavyo ni kinyume kabisa na haki za binadamu. Kwa hivyo ni kama tuseme dunia mzima inafahamu jambo kama hili. Kwa hivyo nguvu za Israeli ziko wapi? Haziko kwa raia wa nchi zote duniani. Nguvu zake ziko kwa serikali peke yake katika baadhi ya nchi ikiwemo Marekani, Uingereza, labda tuseme na Ufaransa. Kwa hivyo ni serikali ndizo zinazounga mkono, lakini sio raia wa nchi kama hizo. Kumaanisha kwamba hizi nchi za kizungu za Ulaya, Marekani, Uingereza, Ufaransa, ikiwa wataendelea wao na tabia ya kuunga mkono serikali ya Israel, nchi hizi zenyewe zitakuwa zinazo ziko hatarini kufanyika mabadiliko makubwa katika nchi kama hizo au kufanyika mapinduzi katika nchi kama hizo, kwa sababu raia walio wengi sasa, hata raia wengine ambao ni Mayahudi katika nchi kama hizi za Ulaya na Marekani na Canada, pia nao wanatoka barabarani wakiungana na raia wengine kupinga vitendo vya mauaji vinavyofanywa katika na dola ya Israel. Kwa hivyo ni wazi sasa tabiri kama hizi tulizonazo kwamba dola hii ya Israel nayo imefika ukingoni kama ilivyofika ukingoni au kama ilivyoporomoka dola ya Sovieti kabla ya hapo. Lakini pia kuna kauli nyingine ama utabiri mwingine wa Sheikh Ahmad Yasin ambaye huyu ni mwanzilishi wa hii harakati ya Hamas pale Palestina au Gaza. Yeye katika mazungumzo yake aliyozungumza mwaka 1999 alitamka na kusema akiwa anahojiwa na mtangazaji wa TV fulani, alisema kwamba dola hii imefika ukingoni na haiwezi ikatoboa zaidi ya robo ya kwanza ya karne inayokuja. Wakati huo alikizungumza ni mwaka 1999. Kwa hivyo robo maana yake ni miaka 25, lakini akasema inaweza ikavuka mpaka mwaka 2027. Mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo huu ni utabiri mwingine wa Sheikh Ahmad Yasin kwamba dola hii inaweza ikaenda mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo hatuko mbali sana. Mwaka 2022 tabiri za Mayahudi waliotangulia iliyowataja, na mwaka 2023 ambao ni mwaka huu tulionao sisi kulingana na mambo yanayoendelea, au ukipeleka mwaka 2027 ambayo hiyo haiko mbali na mwaka 2030 ambao ni wakati wa kudhoofika au kusambaratika kwa dola ya Amerika yenyewe, ambayo ndiyo support kubwa sana ya kijeshi na ya kifedha kwa dola kama hii ya Israel. Kwa hivyo itakapodhoofika Amerika, maana yake Israel nayo moja kwa moja imekwenda na maji. Kwa hivyo tukichanganya kauli zote hizi na tabiri za watu mbalimbali, lakini pia kuna utabiri mwingine wa msomi wa Kipalestini ambaye anaitwa Sheikh Bassam Jarrar. Mtaalamu huyu katika mwaka 2002 aliwahi kusema kwamba dola ya Israel itasambaratika ifikapo mwaka 2022, na alitoa sababu zake mbalimbali, sina haja kuzirudia zote. Sasa tuchanganye, nimetumia kauli za watu sita, yani watatu wa Kiyahudi na watatu ambao ni Waislamu, lakini kauli zote sita hizi ni tabiri ambazo zinaashiria na kuonyesha ya kwamba dola ya Israel haitakuwa na umri zaidi wa umri wa binadamu wa kawaida ambao ni miaka 73. Ukipenda miaka 75 tumefika sasa, ukipenda ongeza tena na miaka 5 ambayo ni miaka 80. Na hii miaka 80 katika falsafa za Kitaurati ama za Kiyahudi, wao ndio wanatumia lugha hii ya miaka 80 kwa sababu wanasema katika historia wamewahi kuwa na dola mbili ambazo ni dola za Kiyahudi huko nyuma kabisa. Nini dola ya kwanza ni ile dola ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Nabii Daud, alafu baadaye mwanawe Nabii Suleiman. Na hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio walikuwa wanasimamia dola hii. Kwa hivyo ikiwa dola hii ya Kiyahudi chini ya uongozi wa manabii haikuvuka miaka zaidi ya miaka 80, yani hizi dola nyingine iliyokuja leo ndio hatujui, lakini kwa uhakika haziwezi zikatoboa zaidi ya miaka 80. Na ndio maana Mayahudi wenyewe sasa na Mazayuni wanafahamu kwamba hii dola haiwezi kavuka zaidi ya miaka 80. Na ndio maana huyu waziri mkuu wa sasa aliyoko pale Israel ambaye ni Benjamin Netanyahu, yeye katika kauli zake wakati wa uchaguzi uliofanyika wa mwaka jana, mwaka huu, kampeni zake zilizokuwa akifanya, alikuwa akiwaambia yani Mayahudi ili wampigie kura kwamba mkinichagua mimi nina uwezo wa kuichukua nchi hii ya Israel na kuivukisha miaka 80, iende zaidi ya miaka 80, ifike mpaka miaka 100. Kwa nini aseme vile? Kwa sababu anajua kwamba miaka 80 ndio yani mwisho wa maisha ya dola yao. Sasa ilikuwa ni lugha za kiuchaguzi, za kisiasa kwa ajili ya kutafuta kura, lakini yeye mwenyewe tayari anafahamu deep down, yani ndani kabisa kwamba dola ile haiwezi ikaendelea zaidi ya hapo. Kwa hivyo hii ni dhana ambayo nimependa kuiangazia kwa upande huu kihistoria, kwamba sisi hapa tulipo tumefika ukingoni wa kuiona dola kama hii ya Israel ambayo sasa iko katika miaka yake ya mwisho kabisa. Siwezi nikasema huu ndio mwaka wake wa mwisho, ama siwezi nikasema kwamba ni mwakani au ni mwaka 2027, lakini wako walionitangulia ambao wamesema letu sisi ni kutizama na kuangalia. Lakini juu ya yote hayo napenda kutumia fursa kama hii kuwaombea ndugu zetu walioko Falastini na walioko Gaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie subra, na waliouawa miongoni mwao Mwenyezi Mungu awatakabalie wawe ni katika mashuhada, ni katika mashahidi, na waliojeruhiwa Mwenyezi Mungu awape ponyo ya haraka, walioumizwa na walioko hospitalini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa, na wale ambao wamevunjiwa nyumba zao na sehemu zao za makazi na maisha yao wameharibika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu, awape mshikamano na awape hima na waweze kusimama na kuendelea na maisha yao. Lakini na wale wanaoendelea ambao ni mujahidin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awateremshie nusra na awateremshie msaada kutoka kwake. Maskari wa Mwenyezi Mungu ni wengi sana, walillahi junudu samawati wal ardi, na Mwenyezi Mungu ana maskari wakiwemo maskari wa malaika na maskari wengine mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua zaidi na yeye ndio anayefahamu zaidi yote haya. Alhukmu lillahi awalan wa akhira, hukmu itatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo na mwisho, na yeye ndiye anayejua kila kitu. Lakini kwa Mtizamo wa mambo ambayo nimeyagusia kwa haraka haraka, ni wazi kwamba dola kama hii sasa imefika mwisho, imefika ukingoni, na ni dola ambayo sasa watu wengi duniani wanafahamu kwamba haiwezi tena ikaendelea. Hata wale ambao ni Mayahudi kama nilivyosema, wanaoishi katika nchi nyingine mbalimbali, nchi za magharibi, pia na wao sasa wanajitokeza na kusema kwamba dola hii haifai iendelee kubaki, bali kuna Mayahudi wanaosema kwamba sisi katika vitabu vyetu vya Taurati haturuhusiwi kamwe kuanzisha dola. Kwa hivyo kitendo cha kuasisiwa kwa dola ilikuwa ni kwenda kinyume na maandiko ya vitabu vyetu, na kwamba dola hiyo ilikuwa ni laana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na laana hii haitafutika mpaka dola hii itakapoporomoka na itakaposambaratika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayepanga mambo na ndiye mwenye ushindi wa kila kitu. Watu watapanga yao, watu watafanya vitimbi na ukiritimba wao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuweka mipango yake ya mwisho. Wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.